Mkuu wa wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, Johari Samizi, amewataka wajasiriamali katika wilaya hiyo kuchangamkia fursa ya mikopo inayotolewa na serikali kupitia benki ya NMB ili waweze kujiinua kiuchumi kupitia biashara zao sambamba na kuepukana na mikopo umiza. Samizi ametoa wito huo wakati akizungumza na wajasiriamali wa soko la Nyashishi, huku akikemea vikali kwa wale wote watakaokuwa kikwazo kwa wajasiriamali kupata mikopo hiyo.
Asitokee mtu akasema huwezi kupata mkopo ule wa riba 7% mpaka mimi niweke mbele. Yaani sana sana mimi nitaacha namba, mimi ndio niwe dalali wako ili ukikwama nikusaidie. Tunaelewana eh? Na yaani mimi dalali wako ukikwama nifanyaje? Kwa sababu tuko baadhi yetu tutatumia huu chochoro kujinufaisha. Si ndio jamani? Bwana, bila mimi wewe huu mkopo utoboi, hakuna. Bila kadi ya ujasiriamali, bila dina namba, bila NMB benki utoboi. Hilo tu. Asitokee dalali au mtu kati akajifanya yeye ndio ana connection ya hii mikopo. Mwenye connection ya hii mikopo ni Mama Samia Suluhu, sasa ni peke yake alioleta pesa. Mimi mwenyewe nimekuwa kama kipaza sauti chake tu hapa kuja kutoa taarifa njema ya nini? Ya mkopo. Asitokee mtu, narudia tena. Tunaelewana vizuri? Mwenyekiti wa kijiji yuko hapa kwa niaba ya wananchi. Wamekwama, mwenyekiti wa kijiji ni jukumu lako kutatua changamoto zao wasikwame. Mwenyekiti wa soko, jukumu lako lingine ni hilo leo nakupachika. Mtu anataka huu mkopo ameshindwa kupata, na kama wengine wamesema hapa wenyewe wanakuja wanatenga matenga yao wanatawanyika. Wewe jukumu lako kutambua kwamba huyu bwana XYZ, bwana huyu bwana Juma hapa ndio huwa anashusha tenga lake, akishamaliza kujumuisha anaenda kwenye biashara zake zingine, kesho atarudi tena. Umtambue ili asipate shida ya kupata nini? Fedha. Hiyo ndo kazi yako na sio kingine. Na mikopo hiyo inaanzia kuanzia 400,000 mpaka milioni 4. Tunaelewana eh? Yaani itaanzia 400,000 mpaka milioni ngapi? Na anakopa mtu mmoja mmoja, sio kikundi cha watu. Na marejesho yake ni mwaka ndani ya mwaka mmoja.
Lengo la mikopo ni kunufaisha wafanyabiashara wadogo wadogo sana sana wenye kipato cha kati chini ya milioni 4. Sifa mojawapo ya mikopo itakuwa mfanyabiashara aende ofisi ya maendeleo ya jamii apate kadi ya ujasiriamali na vile vile awe na account benki NMB. Na sifa kufungua account ya NMB na kufungua kwa shilingi 10,000. Hiyo ndio hizo sifa ndio mojawapo. Kwa mteja akiona hivyo vigezo, anakuja benki ya NMB, anawezeshwa kupata mikopo hiyo kwa ajili ya kujikimu na biashara yake iliyokuwa. Kwanza kabisa hii mikopo ni ya bei nafuu, sababu riba yake ni ya chini zaidi. Sababu hii mikopo riba yake ni 7% kwa mwaka mmoja. Kwa na mikopo mingine ambayo inaanza kwa 10% na kuendelea, lakini hapa mikopo ni 7% kwa mwaka mmoja. Na marejesho ya hii mikopo inakuwa inafanyika kila mwezi na mwisho ni mwaka mmoja. Mikopo kikomo chake ni mwaka mmoja. Simona, sifa moja hapo ya biashara zote tu, ni biashara zote tu za kuanzia kwenye soko, kwenye mnada, kwenye biashara ndogo ndogo wote, mfanyabiashara mdogo mdogo tu ana kiasi chote cha mikopo ya wajasiriamali. Simona. Kwa hiyo hapa hajambagua kama mfanyabiashara tu wa sokoni kwenye duka, no, hii mfanyabiashara wote ambaye ana kipato cha kati kuanzia milioni 4 kushuka chini anastahili kupata mikopo ya wajasiriamali.
Nao baadhi ya wajasiriamali katika soko hilo wamesema kuwa mikopo hiyo itawasaidia kuwainua kiuchumi, huku wakiwataka wajasiriamali wenzao kuchangamkia fursa hiyo.
Mimi hapa nafurahia kwa kitu kimoja, serikali jinsi ilivyoamua kutuletea mkopo wa kila mtu ambao ni wajasiriamali. Endapo kweli itakuwa ni halali kwamba wametuletea kwa nia nzuri, tutafurahi sana. Tutaepukana na changamoto moja ya kwenda kujiingiza katika mikopo sawa ya kausha damu ambayo inatusumbua sana katika akilini mwetu. Ina maana unajikuta umekopa hapa, lakini unajikuta kwamba katika marejesho mwenyewe yamekushinda, unaingia tena katika mkopo mwingine, sawa, na kuendelea tena kufanyaje, kurejesha tena kwenye mkopo ambao ulikuwa umeshaanzia kukopa kipindi cha mwanzo.
Niendelee kutoa wito kwa wale ambao hawakubahatika kupata mikopo hii ya awali ya kwanza. Kuna mikopo tena hii ambayo imeingia awamu ya pili ya kutumia kitambulisho hiki cha wajasiriamali. Naomba waitike kwa wingi. Yaani mikopo ipo. Mama ametoa mikopo ipo, ni mingi. Kwa hiyo naomba mikopo hii jamani, msilale.
Wafanyabiashara wenzangu, tutoke kwenye hili lindi la umaskini, kutoka hata ujasiriamali mdogo tuje kuwa wafanyabiashara wakubwa. Naomba jamani, niwatoe hofu, mikopo ipo. Maana wengi unakuta mnadhani kwamba hii mikopo haipo. Mimi nimenufaika na mkopo huo. Mpaka sasa ndio ninaoendeleza, siwazi tena kukopa mkopo tena sasa hivi.
Mimi ni Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.